Ile pain yenye umemake nimefeel. I'll never forgive you for that. Just know it. I'll never forgive you.
Bro, unasikia anasemaje? Unaweza mwambia nini wewe? Ah, cheki cheki cheki.
Anti yako amegeuka amekuwa be.
Ah, cheki, tulia tulia, acha vita. Unajua Willy?
Eh.
Nataka kuongea na yeye, ako area ama ako wapi? Mhm.
Unajua alijaribu kujinyonga na kamba, so ni kama ili affect mahali, so kuongea haongei.
Mhm. Mhm.
So tunangoja maybe kama atarudi kuongea tusikie.
Oh, ili happen aje kwani? Ili happen lini? Hello, what's up, what's up guys, it's Levin kama kawaida ndani ya Levyne TV. So today tuko Kericho bado, still on our loyalty test, na leo nilikuwa a follow up about Milly. I think mnaweza kuwa mnamkumbuka the hiyo previous loyalty test nilikuwa nimemfanyisha. So I decided like juu aliachana na boy wako alikuwa anaitwa nani?
Willy.
Willy, juu aliachana na Willy. So like niliamua nikuja hapa nikatafuta Milly, like nijue alienda akamsamea ama kuenda vipi. So still niko hapa in Kericho, nimemtafuta hapa, nataka nijue like kulienda vipi na unakaa sad by the way. Hmm? Unakaa sad.
Eh, lazima nikuwe sad.
Unakaa sad.
Mhm.
Okay, sawa. So wacha tujue what happened, kulienda kwa successful ama kulienda vipi. So guys, keep on subscribing, keep on liking, keep on sharing. Alafu mazee tutashukuru. Alafu narusha ka comment hapo chini, tunaenda kuna tunajua like kunaenda vipi. Hello sasa.
Poa.
Hebu wakumbushe, kuna bibi wenye hawaja watch na wana watch saa hii, hebu wakumbushe jina.
Ah, Milly.
Yeah, so niko na Milly hapa from the previous loyalty test, nilikuwa nimemfanyisha loyalty test, so nimfollow hapa. Nataka kujua like kulienda na alikuwa anaitwa Willy.
Willy.
Nataka kujua like kuliendaje na Willy. Walienda kurudiana na Willy ama kulienda vipi, si ndio?
Mm, yeah.
So unaendeleaje?
Niko tu poa.
Uko poa?
Mhm.
Uko poa lakini unakaa like umeboeka boeka. Siku yako imekuwa aje?
Nimekuwa tu rough.
Imekuwa rough, rough mbona?
Mm. Sivyo tu juu na stress tu za siku.
Stress za siku.
Mm.
Okay, so nikuulize that test tulifanya tulipata Willy akicheat, si ndio?
Yeah.
Alikuwa na cheat na sijui alikuwa amesema si ni auntie yake ama nani.
Yeah.
So kulikuja ukaendaje? Ulikuja uka confirm ulikuwa na cheat na auntie yake ama ulikuja ukajua kuliendaje?
Yeah, actually nilijua, so like alikuwa na cheat na huyo dem.
Mhm.
So after nilikataa kumsamea alijaribu kucommit suicide actually.
Mhm. Wow, pole pole. Alikuwa anatry commit suicide.
Mhm.
Ulijuaje ana cheat? Unajuaje? Kwanza acha nikuulize, unasema alienda akatry commit suicide. So sasa yako sawa ama ako vipi?
Hapana, ako si sahi actually.
Wow, pole pole, ako si.
Mm. Mhm.
Okay, so like ulitry ku confirm like alikuwa na cheat. Uliconfirm vipi? Like ulijua vipi alikuwa anatry kucheat? Juu yeye but ali confess. No, ali confess.
Mhm.
Ulikuwa ulijuaje like alikuwa anatry kucheat?
Actually close friends wake, so niliulizia kaa wanajua huyo dem and wakaniambia wanamjua.
Mhm. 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 Mhm.
So after kuulizia mabeshte wengine wakaniambia they actually used to see them together.
Mhm.
Ndo nikasikia huyo dem huwanga anasema huyo ni boy wake.
Mhm.
Yeah, hivyo ndo nilijua tu.
Oh.
Mhm.
Wow. So sad, so sad, so sad. So that day when mmetoka huko, mlikuwa mnastayingi pamoja?
Eh, tulikuwa tunastay pamoja.
Oh, so that day mmetoka huko mliendanga pamoja ama kuliendaje? Mhm.
Hapana, actually sikulala kwa nyumba hiyo day, nililala kwa beshte yangu.
Mhm. Kwa beshte yako.
Mhm.
Na saa hii una stay, yani saa hii una stay huko ama kwa beshte yako ama ulitoka ukaenda kwenu ama unafanya nini?
Nilihamisha stuff zangu kutoka penye tulikuwa tunakaa.
Mhm.
So nika rent kwingine.
Mhm.
So sahii nakaa peke yangu.
Unakaa peke yako.
Mhm.
Wah, yenyewe mapenzi, mapenzi, wah! Eh? But usingetake an action ya kumsamea juu unajua sometimes mtu hukosea. Mm?
Eh, sijakataa mtu kosea lakini pia the more unamsamea, the more pia huwa atazidi kurudia.
Mhm. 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 So unasema alitry kucommit a suicide, si ndio?
Mm, so mhm.
Alitry kucommit suicide gani?
Like kujinyonga, so before amalizie wase wengine walikam wakamwokoa.
Ukamwokoa.
Mhm.
Wow, pole pole. So alitry ya kwao ama vipi?
Ah, ni hapo penye tu
Juu nimesikia that story ndio maana nikakutafuta pia hapa ni confirm that kama ni ukweli ama like it's ni kitu ya uongo before nifike kwao like kujua kitu kama hiyo it's better nijue yule mtu wa close, si ndio?
Mhm.
Yeah, so sasa yako si anaendeleaje?
Mhm. I guess sahii anapona, ana recover actually.
Na recover.
Mhm.
Oh, so aliumia sana ama vipi?
Eh, but sahii ako poa.
Eh? So seems alikuwa anakupenda sana, si ndio? So ungempatia chance?
Maybe. Ah, sikuwa najifeel.
Hmm? Huko unajifeel.
Mm.
Okay, sawa. So unaweza kuwa na namba ya nani maybe tunaweza try tupige. Tuone like kulienda vipi, like try like tujue like walikuja wakaenda poa ama kulienda vipi. Hmm?
Beshte yake.
Mhm. Mhm.
Close beshte yake ndo wako naye sahii.
Wako na si.
Mhm.
Okay, sawa, ina shida. Acha tutry kumcall beshte yake. Tujue like what happened, si ndio?
Sawa.
Mm.
Anaitwaje?
Anaitwa Johnny.
Johnny.
Mhm.
Okay, sawa. Hello.
Hello.
Sasa uko aje?
Poa. Niko poa.
Naongea na Johnny.
Eh.
Oh, saa niko poa.
Eh.
Mi naitwa Levin.
Ati?
Mi naitwa Levin.
Levin.
Ya, ni beshte ya msee anaitwangwa Willy. Unamjua?
Willy, eh.
Unajua Willy?
Eh.
Nilikuwa nataka kuongea na yeye, ako area ama ako wapi?
Eh, yuko okay, ako lakini ako hayuko kwa condition anaweza ongea.
Kwani ako vipi?
Eh, ako wanapata recovery siku alikuwa na shida kidogo, alijaribu kujitoa uhai, so tukampeleka OC.
Alikuwa anataka kujitoa uhai meaning aje like?
Like alitry kujiua tu. I guess unaelewa.
Oh. What happened kwani kwake?
Eh, sijui, unajua before hata hako amesema, lakini alikuwa amesema ati sijui mambo na relationship ziko na shida, hata hatujui alikuwa anapendana na nani, so I guess alikuwa anataka tu kujua juu ya msichana, sijui ni msichana mgani huyo. Eh, so hapo sasa hapo tu hapo si na hata mimi niko huko by the way, ndio maana unasikia anaongea hivyo. Eh, so alitry tu kujiua. Eh.
Wow. So mko hospitali gani?
Sahi. Eh, ulikuwa unataka kuja ama ulikuwa na
Yeah, nilikuwa nataka kucheck up on him.
Eh. Oh.
Ako hospitali gani?
Ako level 5 ya Olgon, inaitwa Olgon level 5.
All gone.
Eh.
Oh, so sahi like anaendeleaje? Anaendeleaje?
Okay, tangu tumlete kumekuwa na okay, alikuja akiwa worse, hata tulikuwa tunajua kama atamake, lakini saa hii naona kuna mabadiliko kidogo, so bado tu ako hospitali, so hatuwezi determine venye ako kama atakuwa poa. Eh, though sijui kama huyo demu yake, mimi hata sijui kama ni demu gani, sijui hata kulienda aje. Unajua okay, hajaweza kuongea tuambie.
So since the day hajaiongea.
Au since hiyo day hajaongea, so sijui kama ilimuaffect wapi. Unajua alijaribu kujinyonga na kamba, so ni kama ili affect mahali, so kuongea ongei. So tunangoja maybe kama atarudi kuongea tusikie.
Oh, ili happen aje kwani ile?
Alikuwa rafiki yako?
Eh, alikuwa rafiki yangu sana.
Eh.
Yeah, so ndo maana I tried like kucheck.
Oh, ulikuwa unajua kama ako kwa mahusiano yote ama?
Eh, relationship.
Eh.
Yeah. Kuna relationship na alikuwa. So actually nikiwa wakibreak na demu yake nilikuanga hapo.
Eh. Ulikuwa hapo?
Yeah, nilikuanga hapo.
Eh.
So that's the reason why nilikuwa nataka like ni confirm nijue kunaenda vipi.
Oh, hivyo si rumors, ni kweli alijinyonga juu ama alikuwa anajinyonga juu ya relationship.
Yeah, alipatikana akicheat.
Oh.
Yeah, so like hatukuwa tunajua anaweza take that into action like kwa mikono yake like afikia hapo.
Oh, si unaweza kuja basi at least ndo tujue na hata kama tuone kama unaweza tupe information kwa sababu hakuna mtu anajua. Ulisema tu unaitwaje?
Mimi naitwa Levin.
Oh, na hii ndo namba yako.
Yeah, hii ndio namba yangu.
Sasa basi nitaisave alafu utakuja tutaongea ndo tutajua hata huyo demu yako tutamtafutaje. Sijui kama anajua huyo demu yake.
Actually sijajua kama anajua, but nita confirm nijue kama anajua then nitakwambia the way forward.
Eh. Sawa basi leo tuache tumuombee. Eh.
Okay, sawa sawa basi tutaongea. Wewe unaitwa nani?
Mi naitwa John.
Unaitwa John.
Eh.
Okay, sawa basi. Wacha to plan then tuone on how to do it.
Eh. Sawa.
Sawa?
Haya.
Okay, poa, kuwe na day poa.
Haya, asante.
Haya.
Sawa.
So unasikia like ni kama alijinini alijitia kitanzi. Si ndio?
Yeah.
So while that day alijaribu kupigia simu in any way ama kitu ingine ama nini?
Yeah, alicall but sikupick.
Hakupick call.
Mhm.
Maybe ndo maana akadecide kitu kaa hiyo. Unajua that's a bad thing sana.
Ah, sikuwa najifeel tu kuongea naye.
So hospitali amesema ako unaijua?
Eh, naijua though sijaenda huko kumwona.
Hujaenda huko.
Mm.
Okay, sawa, acha tupange then tujue venye kunaenda, si ndio?
Sawa.
Yeah, so guys, kumekuwa hivyo. Nilikuwa nimekaa hapa loyalty test kujua like kulienda vipi, like confirm how it ended, but unfortunately tumepata huyu msee like alitry commit a suicide. So wacha tu try tuone like kama tunaweza visit huko tujue venye endelea. So guys, In our next episode tunaenda kutembelea huko tujue venye kunaenda, si ndio? So usijali.